Habari ya muda huu mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi hiki cha Kazi ni Kazi. Leo hii nimewatembelea vijana ambao wanajishughulisha na utengenezaji wa samani mbalimbali ikiwemo masofa, vitanda, meza pamoja na viti. Licha ya kwamba wao ni wahitimu wa vyuo vikuu, hawakubahatika kuajiriwa, hivyo waliamua kujiajiri wenyewe. Tafadhali ambatana nami Mkwaji Masatu kupata mengi zaidi. Safari ya kufika hapa walipo ilianzia mbali tangu wakiwa darasani, wakisoma shahada ya elimu mwaka wa tatu. Walijawa na hofu baada ya kuwaza kipi watafanya baada ya kumaliza chuo. Hivyo walianza kujaribu kutengeneza vitu mbalimbali kwa muda wao wa ziada ambao waliupata wakiwa chuoni.
Bidhaa ya kwanza ambayo tulianza kuitengeneza sisi, tulitengeneza kitanda. Hizi zinaitwa tufted sofa bed. Sofa bed watu wanaziita, ila kwa lugha ambayo inaeleweka zaidi ni tufted beds. Kile kitanda cha kwanza kabisa tulikitengeneza nilikuwa mimi na kakaangu, afu tulikuwa na rafiki yetu, marafiki zetu wawili. Lakini historia ni ndefu. Kwa sasa nipo mimi, kakaangu, afu tupo na rafiki yetu mmoja ambaye wote tulisoma wote chuo, and then mpaka sasa hizi tunaendeleza movement ya kutengeneza furnitures. Kile kitanda hatukuwa na ujuzi sana. Kwa tulikuwa tunaangalia, unachukua mbao, unaangalia tutorial, amekwambia labda kata 14 inches, unapima 14 hii hapo. Unaweka alama, unakata. Kwa kile kitanda tulikitengeneza kitanda cha kwanza kwa kutumia tutorial, kwa kuangalia YouTube. Urefu labda wa zile mifumbati ya pembeni ni labda 6, ni 72 inches, lakini ukiweka 72 itakuwa umetengeneza kitu complete. Kwa hiyo ukifunga, kama kutakuwa kuna chochote ambacho kimebana, hutapata tena ile futi 6. Hapo tuweke ngapi? Tukaangalia labda 75. Unapima 75, 74 hivyo. Kwa hiyo kitanda cha kwanza tulifanya hivyo. Now kitanda chetu cha kwanza hatukuwa na mtaji, ila tuliweza kuteki gharama ya, yani ile tunaita cost of production, gharama ya uzalishaji ilikuwa ni shilingi za Kitanzania 76,000, 76,000 Tanzanian shillings. Na baada ya kutengeneza kile kitanda tukajaribu, tukapiga picha, tukaweka kwenye status, tukatumatuma kwenye magrupu. Bei sasa tulikuwa hatuwezi kukadiria, tulikuwa hatujui kama basi, tukajua tu tukipata hata shilingi 1,000, tukiuza, tumetengeneza cost of production 76,000, tukiuza kwa 77,000 tunapata shilingi 1,000. So life is good kwa kuanza. Lakini kile kitanda tukaja tukampata rafiki yetu mmoja akakinunua kwa 80,000. Kwa hiyo cost of production is 76,000 and then ile total revenue tukaja tukapata 80,000. Kwa hiyo ukija ukichukua total revenue ukitoa total cost, profit unaipata almost shilingi 4,000. Tukasema yes, hatua kubwa. Kwa tukawa tumeendelea hivyo. Changamoto nyingine ambayo ilikuwa inatukwamisha labda ni vifaa. Kwa mfano sisi kitanda chetu cha kwanza nyundo tuliazima, msumeno tuliazima. Sasa ikawa ipo nyundo moja afu tupo watu watatu. Kwa hiyo tulichokifanya, mtu mmoja akawa anagonga, akichoka anampa mtu mwingine, lakini kwenye finishing tulikuwa tunatumia chupa za soda ile kuvuta kile kitambaa afu ukibana. Tukawa tuna kidogo, sasa hizi teknolojia nayo tumeikuta, tumeisogeza, kuna punch machine kama hizo wanazogongea zile, tulikuwa hatujui kama zipo kwa sababu bado tulikuwa tunaingia kwenye industry vizuri. Kwa hiyo tukatumia chupa ya soda kugonga vimisumari vidogo vinaitwa shoe tacks. Hakuna mafanikio yote ambayo ni ya mtu mmoja. Lazima kuwe kuna series ya watu ambao huyu alishika hichi, huyu alifanya hichi, huyu alisogeza hichi, alisogeza hichi, and then mnapokuja mnachanganya, mnapata kitu kimoja chenye nguvu. Ukiangalia tangu naelezea ni kwamba sijajielezea nilifanya nini. Tulifanya. So So tumeendelea hivyo hivyo, tukawa tunatengeneza tu vitanda tunauza kwa bei hiyo hiyo cheap, bei hiyo hiyo, na wateja wakawa wanakuja.
Baada ya kumaliza chuo, maisha ya kupanga yalianza. Na hapo ndipo walipoamua kuendelea kutengeneza samani hizi wakitengenezea ndani ya chumba chao. Maisha yaliendelea na baadaye wakaja mjini Dar es Salaam wakiwa na ujuzi wao, na hapo ndipo wakaanza rasmi kazi hii.
Baada ya kuja huku tulikuwa tuna ndugu yetu mmoja ambaye alifanya tu kutuconnect na mafundi. Bana, huyu ni fundi fulani anafanya hichi. Kwa kuwa sisi tulikuwa tumeshakuja na ujuzi, tukawa tumefanya kazi chini ya yule fundi kwa muda fulani, lakini wakati huo target yetu kubwa sasa ni kukusanya, kupata ule mtaji wa tatu wa rasilimali watu. Kwa sababu kila fundi ambaye tulikuwa tukutana naye tunamweka karibu, tunamweka karibu, tunamweka karibu. At the end ikawa sasa tumeshakuwa na mafundi wengi, mtaji mdogo tulionao tukasema wana let's try. Hiyo sasa ni baada ya kufanya kazi chini ya baadhi ya mafundi kwa muda, lakini unafanya kazi chini ya fundi ukiwa na malengo kwamba baada ya muda fulani kuna kitu fulani natakiwa nikifikie. Kwa hiyo tukatengeneza hiyo squad ya mafundi fulani, au fundi fulani anafanya kitu fulani, kwa naye karibu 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 karibu. So tulipojaribu kuswitch kuanza kutengeneza sisi kama sisi, ikawa rahisi kwa sababu tayari tupo sisi, tuna amount kidogo ambayo tumeiandaa, then tayari tuna rasilimali watu kwamba fundi huyu ukimpa kazi unamlipa kiasi fulani, kitu kinafanya nini, kinaondoka kinaenda kwa mteja. Tulipofanikiwa hiyo, ikawa sasa rahisi kuendelea kukuza, kufanya capital accumulation, mtaji uendelee kukua kukua, kazi zikawa zinaongezeka. Kazi zikiongezeka, tunawatoa sasa kwenye, unamtoa kwenye kijiwe chake unamleta, anakuwa sehemu ya timu, yeye naye anakuja na mafundi wake. Kwa hiyo the process ikawa inaendelea inaendelea until now, mpaka saa hizi hapa tulipo.
Watu zaidi ya 50 wamepewa ajira kutokana na jitihada walizozifanya hadi kufikia hapa, na hii ndio timu kubwa ambayo kwa sasa wanaimiliki.
Lengo lake kubwa lilikuwa ni kusaidia vijana wale wa Uswahilini, wale wakorofi wa nini wale, yaani yeye akishajiona yeye mkorofi, si ndio? Huwa tunamfuata tunamuelekeza, bwana sikiliza, ujanja siku hizi haufai na wala haulipi, twende tukafanye kazi, utapata pesa. Bahati nzuri wote wauni wote au vijana wote wakifika hapa wanaelewa bosi anasemaje, au sisi waliotukuta tunasema nini, tunakihitaji kitu gani, na mpaka umeona wote hao mafundi. Siwezi kusema uongo, hapo katikati hapo kuna hasara inatokea sana, ila kwa sababu bosi kashaamua vile kusaidia watu, bosi huwa anazikubali zote hizo. Kwa mfano haya, unaona chukua, tunapata changamoto, ukimchukua mtu wa Uswahilini unamleta hapa, akikosa 5,000 kwa siku tu anaiba.
Katika mchakato mzima wa uandaaji wa kochi hupitia hatua mbalimbali. Kwanza, kuna timu ya vijana ambao wao kazi yao ni kuchonga frame tu ili sofa lako lipate kuwa na muonekano mzuri. Na hivi ndivyo kazi inavyofanyika.
Kwanza hatua mpaka frame inakuja kukamilika tunapitia kwenye hatua takriban kama 4. Kwanza huwa tunaenda kununua mbao ambao kama unavyoziona hizi. Tukitoka hapo tunazicholea, tunachukua vipimo vyote tunavicholea kutokana na fashion ambayo inayotakiwa. Kwa hiyo tukishamaliza kucholea huwa tunazikata kwenye mashine yetu. Tukishazikata vipande vyetu vyote tunavyovihitaji ndio tunaanza kuzigonga mpaka zinakamilika, zinaenda kwa mteja. Kuna frame zingine hazihitaji mbao nyingi. Sasa tunatumia sana plywood au marine board. Umeona, ndio zinakuwa nyingi. Kwa hiyo unakuta mbao zinakuwa haziingii nyingi.
Na kuna baadhi ya frame zingine zinakuwa zinaingia mbao nyingi kuliko ni plywood. Umeona bana? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunakuwa tunazingatia sana.
Dalali piga kazi, kazi ni kazi. Boda boda piga kazi, kazi ni kazi. Hakuna maisha magumu, tofauti ni viwango. Hakuna maisha magumu, nasema kazi ni kazi, hata kama ni mugambo.
Hii pia ni fremu ya sofa la kunesanesa ambalo nalo ni lazima liwekewe vitu ambavyo vitaleta mneso. Kwa mfano, hapa wameweka spring, belti pamoja na sofi.
Yaani shoot hizi hapa, yani hii ndio sofa yenyewe. Hii ndio sehemu ya kukalia. Yaani kwamba hapo kusipokuwa ile kunakuwa haja au kutokana na hizi spring hizi ndio kitu tulichoboresha sisi. Kwa wengine humo wanaweka mbao chaga au wanaweka mipira ambayo ile inakuwa sio mizuri. Sisi tunatumia spring pamoja na belti ambayo inaongeza mneso katika sofa yako, naongezea na fiber ambapo kija dakika za mwisho unaleta mneso kama hivi. Kama unavyoona hapa hivi, hata ukikaa ile inakuwa ile stay. Unaona bwana? Chongo ile stay stay. Ndio hivi. Hii unachukua hivi, ndio hizi nazigonga hapa hivi. Hizi hapa hizi naweka hizi ndio pini zenyewe za tunazotumia kubania. Pini stapler, na kifaa tunachotumia hiki hapa ni stapler. Tunatumia kubania pamoja na mkasi kwa ajili ya kukatia katia nini.
Hivi wote tukidrive nani ataosha? Tunaishi kwa mifano waliokosa. Tukikosa unga tamakande yanatosha. Tajiri nyama mimi marage, ila wote tunashiba. Kula kwa jasho si kwetu mwiko kuiba. Na riziki sio pancha na shangaa una
Hatua ya pili nachukua kiroba hivi kama hivi, kuja nakiweka.
Tuna mapendeshazi, kazi ni kazi. Bamedi piga kazi, kazi ni kazi. Machinga piga kazi, kazi ni kazi. Wazee wa kubeti kazi, kazi ni kazi. Mama ntilie kazi, kazi ni kazi. Dalali piga kazi, kazi ni kazi. Boda boda piga kazi, kazi ni kazi.
Hii hapa inasaidia sasa kuzuia hichi kiroba, kuzuia hizi spring na hizi kabla hujaja mto unaweka kwanza kiroba, mradi ilete ugumu ugumu.
Bila nyasi hatupalili, bani pamekuwa pagumu na hatupakimbii. Vijana piga kazi, kazi ni kazi. Tuna mapendeshazi, kazi ni kazi. Wabunge piga kazi, kazi ni kazi. Wavuvi piga kazi, kazi ni kazi. Wakulima piga kazi, kazi ni kazi. Walimu piga kazi, kazi ni kazi. Madokta piga kazi, kazi ni kazi. Tuwe na mapendeshazi, kazi ni kazi. Hakuna maisha magumu, tofauti ni viwango. Hakuna maisha magumu, nasema kazi ni kazi, hata kama ni mugambo. Hakuna maisha magumu, unalia kwa sahani, mimi nalia kwenye rambo. Hakuna maisha magumu, wewe una mama mzazi, mimi naishi na wakambo. Hakuna maisha magumu, akiringa na genge na wefungu wa duka usipige vijembe. Hakuna maisha magumu, mwenye nyumba anasumbua, zichanga takibanda ujenge. Hakuna maisha magumu, kanuni yetu ni kupambana na sio kutafutana. Hakuna maisha magumu, usiwaze ulichokosa jana.
Hatua iliyo ngumu na hatua ambayo huleta mwonekano mzuri ni hii ya kuchagua aina ya kitambaa ambacho kitafaa kwa sofa na hasa kukiwekea urembo utakaomvutia mteja. Ukiwini hapa, basi kila atakayetazama sofa lako ni hakika litamvutia.
Tuliokuwa nazo hapa, kuna nyingine tumetunga majina sisi wenyewe. Sawa? Kama hii inaitwa stendi chini katalogi. Ile inaitwa stendi chini kamba. Sio, umeelewa? Kule nao kule kuna box round. Design mara nyingi sana wa tuna Google. Sawa? Tuna Google. Kuna wenzetu ambao walio juu kuliko sisi.
Kwa tuna Google tunaangalia design kule. Tukiona tuna, kwa sababu kwa kifupi hapa mafundi hapa tupo wengi. Umeona? Kuna mafundi wa frame, mafundi wa kufuma ndo kama sisi. Umeona? Kwa sisi tunaangalia kule, tunatoa, tunaweka huko. Cherehani ni ndio kitendea kazi kikubwa kwenye kochi. Kila sehemu inashonwa. Na ili ushone lazima utumie cherehani. Hapa kuna cherehani aina mbili. Kuna cherehani kama hizi za butterfly unashona hivyo, na kuna cherehani kubwa kabisa kwa tunaenda kushona kwa Wachina. Hapa ninaposhona hii na butterfly nashonea uzi hauonekani. Ukishona play 12 mashine ninakwambia hiyo, uzi unatakiwa uonekane, ni urembo wake unazunguka.
Mteja anahitaji huduma na si sera zako, na kitu ambacho kinakuunganisha wewe na yeye ni bidhaa ama huduma iliyo nzuri, na hasa kuwa mwaminifu na kuwa wakili mwema wa muda.
Cha kwanza tunajitofautisha kwenye price, kwenye bei. Unajua wateja wengi wanavutiwa sana na kitu kizuri, lakini bei nayo iwe affordable. Kwa hiyo ndio cha kwanza ambacho kinatupatia wateja wengi. Na kingine ni kinachotupatia wateja ni ule uaminifu, kwamba mteja anahitaji anapata ndani ya muda, anahitaji hichi anapelekewa ndani ya ule muda anaohitaji. Na cha mwisho ni matumizi tu mazuri ya mitandao ya kijamii. Yaani bado nasisitiza matumizi mazuri ya nini? Ya mitandao ya kijamii. Ndio vitu ambavyo vinatusaidia sisi kupata wateja. Labda na kingine ni wale mawakala. Sasa mteja akishanunua naye anamwambia mwenzake, mwenzake anamwambia mwenzake, mwenzake anamwambia mwenzake. At the end mteja mmoja kunakuwa kuna watu 20, wateja 20 nyuma yake. Wale 20 nyuma yao kutakuwa tena kuna wengine, kuna wengine. Kwa hiyo the chain inakuwa hivyo. Kwamba kufanya huduma nzuri kwa ile first up, mteja wa kwanza anatengeneza chain nyuma yake ambayo na yenyewe inatengeneza hivyo.
Vijana piga kazi, kazi ni kazi. Tuna mapeneshazi, kazi ni kazi. Bamedi piga kazi, kazi ni kazi. Machinga piga kazi, kazi ni kazi. Wazee wa kubeti kazi, kazi ni kazi. Mama ntilie kazi, kazi ni kazi. Dalali piga kazi.
Kati ya vitu ambavyo ameweza kunufaika navyo ni kuunganisha vijana hawa waliokuwa tegemezi mtaani, kwa wengi wao kuwafanya wawe pamoja katika kufanya kazi, na hivyo kupunguza utegemezi kwa jamii, kwa wao wenyewe kujipatia kipato kupitia kazi hii.
Sisi tangu tumeanzisha biashara yetu hatujawahi kuandika mabango we are hiring, kwamba tunaajiri. Hatujawahi, kwa sababu mtaji wetu wa tatu wa rasilimali watu hatukuupata kwa kuajiri. Yaani hatukuupata kwa kufanya matangazo kwamba tunaajiri. Tuliupata kwa kutumia watu ambao wapo karibu na sisi, ambao tulikuwa nao karibu, tukawatumia wao, tukaanzisha kitu kikakua. Na labda baadaye teknolojia ndo itatubadilisha, lakini ndo mfumo ambao tunaenda nao mpaka sasa hizi, kwamba tunawaambia wafanyakazi ambao tayari tuko nao, wana leteni marafiki zenu ambao mnaona hawana mwelekeo, waje hapa, tutawafundisha. Baada ya kuwafundisha tutawapa nini? Tutawapa kazi. Kwa hapa cha kwanza tunatoa, yani tuna darasa and then tunatoa ajira. Ndio pale sasa umeniuliza umesoma education lakini saizi upo huko. Kwa hiyo kumbe ile elimu ya education naitumia. Natoa darasa, mimi na wenzangu tunatoa darasa, alafu baada ya hapo tunatoa ajira.
Vijana piga kazi, kazi ni kazi. Tuna mapeneshazi, kazi ni kazi. Bamedi piga kazi, kazi ni kazi. Machinga piga kazi, kazi ni kazi. Wazee wa kubeti kazi, kazi ni kazi. Mama ntilie kazi, kazi ni kazi. Dalali piga kazi, kazi ni kazi. Boda boda piga kazi, kazi ni kazi. Hakuna maisha magumu, tofauti ni viwango.
Kukaa Na watu kama hivi wengi na wote wanatoka wanacheka, sio kitu kidogo. Umeona? Sisi tuko zaidi ya 30 hapa. Umeona? Lakini ikifika usiku saa ngapi mtu anapata nauli, anapata mtu aliyomaliza kazi yake anapewa hela yake, sio kitu kidogo. Mimi mwenyewe nikikwambia siwezi kusema uongo, inakuwa ngumu. Watu 30, hebu tufanye watu 30 unao. Tufanye tu 2000 mbili. Niambie. Lakini kama mtu hapa anaondoka hapa na anaondoka na hela yake ya leo na kurudi kesho kazini. Kwa pekee yake moja uvumilivu, kutoa hela kumpa mtu uvumilivu. Kuna watu hapa siku nzima mtu hajafanya kazi. Sawa? Inakuwaje sasa mtu hajafanya kazi? Kazurura zurura tu, aondoke hivi hivi? Hawezi kuondoka hivi hivi. Lazima apate kima cha chini 7,000. Yaani mwanafunzi yote unamuona yuko hapa, afanye kazi asifanye kazi 7,000. Haya, wanafunzi wako wengi hapa. Tuchukulia hata kiwa 7 tu, 7,000 saba mara 7. Kama mtu mwenye roho ndogo unasema yaani mimi nimfundishe kazi alafu tena nimpe pesa. Kuingia kazini kaingia bure. Haiwezekani. Huyu aende akale kwa babake. Si inawezekana hivyo? Lakini bosi hiyo kwake haiwezekani. Lazima atatembea, atafanya mahesabu yake, lakini jioni lazima kila mwanafunzi apate 7,000 7. Ni kwenda nyumbani na kurudi kesho.
Tukidrive nani ataosha? Tunaishi kwa mifano waliokosa. Tukikosa unga tamakande anatosha. Tajiri nyama mimi marage, ila wote tunashiba. Kula kwa jasho.
Kikubwa ni kwamba ule uhakika nitakula, uhakika nitavaa. Hizo ndo basic needs ambazo mtu anazihitaji. Kwa hiyo ukiwa na uwezo kwamba asubuhi nataka kula hichi pale, na leo nataka kuvaa hivi, kavaa, unalala. Hayo ni mafanikio makubwa sana ukiachana na vitu vingine vyote. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu, ukifanya kazi kwa bidii inalipa. Usidanganyane, hakuna kona kona kwenye kuyapata mafanikio. Utaifanya, lakini utafanya kona kona, lakini mwisho wa siku mafanikio ni process, ni hatua. Kuna sehemu tu utakwama kwamba uliruka hichi, unatakiwa ukifanye.
Sawa na mechi bila goli hatushangilii. Shamba bila nyasi hatupalilii. Pani pamekuwa pagumu na hatupakimbii. Vijana piga kazi, kazi ni kazi. Twena mapeneshazi, kazi ni kazi. Wabunge piga kazi, kazi ni kazi. Wavuvi piga kazi.
Mimi napenda kukwambia waje. Maisha ya shortcut siku hizi hakuna. Umeelewa? Maisha hayo siku hizi hakuna. Ufundi ndio kila kitu. Unaweza ukaja kwenye ufundi ukasema hapa sasa mimi naondoka, lakini ufundi bado uko kichwani. Utaenda sehemu utafungua kibanda, utatengeneza kochi yako moja, utaweka watu watanunua, kuliko kwenda kumuibia mtu au kula, yani kuzulazula, yani haifai kwa kifupi. Yoyote atakayekuja sisi tunampokea. Sijawahi kuona mtu kaja, waliokuja wakasema wala mimi nataka kazi, afu akamwambia wewe kazi hakuna. Jinsia yoyote je, ulipokea na kufanya kazi, na mtu anamweka sehemu yoyote. Wewe bwana unataka kufanya nini? Nataka kufanya hivi, basi anamweka kule. Ndio bwana, ndio maana kule ukizungumzia mafundi kule, kama pita pita ulimuona yupo wasichana kuna wanafanya kazi wapo. Waje. Ujanja ujanja siku hizi haufai. Unapotea haraka. Lakini ukiwa na ufundi wako uhakika.
Ili mafanikio yako yawe ya maana na yaweze kukusaidia sana wewe, lazima mafanikio hayo yalete mabadiliko kwenye maisha ya wengine pia. Kwa jinsi mafanikio yako yanakuwa msaada kwa wengine, na wewe kufanikiwa kwako kunakuwa zaidi. Jina langu ni Mkwaje Masatu, tukutane tena katika Kazi ni Kazi.
Kazi ni kazi. Dalali piga kazi, kazi ni kazi. Boda boda piga kazi, kazi ni kazi. Hakuna maisha magumu, tofauti ni viwango. Hakuna maisha Magumu. Nasema kazi.